Zuchu ameweza kumporomoshea matusi Zari huku akimtaka achane kabisa kumshobokea Diamond Platnumz. Hii imetoka mara baada ya Diamond Platnumz kuonekana akiwa na Zari maeneo mbalimbali huku akiendelea kudiskasi kuhusiana na mustakabali wa maisha ya watoto wao. Ikumbuke wawili hawa ni wazazi wa watoto wawili wa kike na wa kiume, na watoto wao sasa hivi wanaonekana wameshakuwa wakubwa, hivyo wanatakiwa watengenezewe mustakabali ambao utakuwa ni mzuri kwa maisha yao baadaye. Sasa swala hili kwa upande wa Zuchu linaonekana kama limemtachi hivi kwa kiasi fulani, huku akiendelea kumpromoshea matusi mazito Zari the Boss Lady. Lakini Zari kwa upande wake hakukaa kimya, naye ameweza kujibu mashambulizi huku akisema kwamba Zuchu amekuwa ni mwanamke ambaye amekosa sana kujiamini katika mahusiano ya kimapenzi na anamchukulia Zuchu kama mdogo wake na ni bado mtoto mdogo sana kuhusiana na masuala mazima ya kimapenzi. Hivyo amemtaka kama anamtaka Diamond Platnumz basi afanye juu chini ili aweze kumzalia. Lakini Zuchu kwa kipindi hiki imeonekana ni swala gumu sana la yeye kuweza kuwa mzazi ama kushika ujauzito, kwa sababu amekuwa bado anaendelea kujitafuta katika soko lake la kimuziki, na hii ndio inazidi kumpa ugumu Zuchu kuweza kuzaa na Diamond Platnumz kwa kipindi hiki. Sasa kama swala ni hivyo basi Zari the Boss Lady yeye ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba Zuchu inabidi atulize mshono na atulie kuhusiana na kile kinachoendelea. Hivyo yeye hana mpango tena na Diamond Platnumz, isipokuwa wanakutana kwa ajili ya kuyajenga tu kuhusiana na masuala mazima ya maisha ama mustakabali wa watoto ambao wameweza kuwapata baina yake na Diamond Platnumz, na huku akiendelea kusisitiza kwamba Diamond anamthamini zaidi yeye kuliko Zuchu kwa sababu tayari ameshaweza kumzalia watoto wawili. Kwa hiyo yeye tayari ameshajipata, anachotakiwa kukifanya Zuchu na yeye kuweza kuhakikisha kwamba anapata mtoto pamoja na Diamond Platnumz. Bana Zari aliweza kumaliza kwa namna hiyo hapo, na sisi tunakufungia kama hivi. Kikubwa tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Nenda pale katika YouTube yako utasearch kisha utasubscribe. Baada hapo uta turn on notification, mambo yatakuwa bulbul. Zile habari kemkem na za motomoto utazipata kwa urahisi zaidi. Tize.